Kimwili na kiroho. Lakini tukimtegemea Mungu kama tunavyoambiwa hapa katika kitabu chake, tunapata matumaini. Huyu Ayubu alimtafuta Mungu kwa njia zote, pamoja na marafiki waliomkatisha tamaa, lakini hakumkana Mungu. Na Ayubu anasema kwamba alimtafuta Mungu mbele, nyuma, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, na Mungu alimzingira na kumpigania. Ukisoma katika Ayubu 23 fungu la kwanza mpaka la 10, tunaweza kuona jinsi ambavyo Ayubu alimtetea Mungu kwamba Mungu atatoka, kwamba atatoka yeye akiwa kama dhahabu akimtegemea Mungu na Mungu akimpigania. Ingawaje atakuwa katikati ya moto utakasao, lakini imani yake kwa Mungu itamtakasa. Na kweli Ayubu alivyomtegemea Mungu alipona, na Mungu akamfanyia mambo maradufu ya yale aliyokuwa nayo. Amen.
Amina.
Amina.
Asante sana Mwalimu Nagenjwa. Yaani Ayubu kusoma fungu la 10 anasema, lakini yeye ajuaye njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Unajua ukishamjua Mungu lolote utakalopitia, unajua kwamba yeye anajua ninakoelekea. Na Ayubu alijua kwamba hata katika haya majaribu ninaye Mungu atanitoa nikiwa dhahabu. Sio hii dhahabu tunayojua hapa duniani. Dhahabu ni kutazamia mambo ya umilele ambayo Mungu anatuandalia. Sasa ninamkaribisha tena Skola Kusaga. Skola siku ya Jumanne ina maneno mazuri, inasema maneno ya mwisho ya Yesu. Unajua maneno ya Yesu ni ya kutafuta, ni ya kutafuta. Hapa anatuambia wakati Yesu anapokaribia kufa, yeye alikuwa anaongea mafundisho yake kwa nini? Kwa mifano. Hapa tunapewa mifano miwili. Skola atatuambia ni mifano gani na inatusaidia nini sisi Wakristo wa leo. Karibu mwalimu.
Asante. Somo la hili la leo la siku hii ya Jumanne, kondoo na maneno ya mwisho ya Yesu. Tunamuona Yesu wetu anatupenda sana na Mungu wetu anatupenda kwa sababu maneno ya mwisho mnayajua ni ya muhimu, na hakunyamaza, alitoa maneno ya mwisho. Tunaona Yesu alipotaka kufa pale Yerusalemu, wakati kabla ya Pasaka, alifundisha wanafunzi wake kwa mifano, ikiwa pamoja na ile iliyohusu mifano hii ambayo nitaisema sasa hivi. Wanawali 10 ambao pale tunawapata katika Mathayo 25 fungu 1 mpaka 12, pale utaona habari ya wanawali hao. Alafu na kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi. Kwa hiyo akatuonyesha